Let us talk about the Wamunyoro bombshell because if you did not watch it, don't worry, I got you. Tumeambiwa must go is the principal procurement officer of this commercial nation because Kenya wanafanya ni commercial interest over national interest, ni kubroka madeal pale State House. Amebroka deal ya edible oil, amebroka deal ya climate change, na unakumbuka ya mwisho haikuivana na wanda hujaisikia maneno ya miti tena. Amebroka deal ya ile fertilizers tulipatiwa free na Russians, wakapackage wakauzia back farmers, na mkumbuke farmers hamna fertilizer na long rains are coming, na anytime tunafanya anything ama tunalipa kitu na through eCitizen, mujuange 70% of the proceeds zinaendea very specific people in State House. No wonder hata school fees tuliambiwa tulipe hapo, but the court reversed it. Ametushow must go is the leader of RSF na si ule Hemedi, na akatushow ile maneno ya 10 billion ni uongo, ako na recording akiofariwa 2 billion.
Riggy G amemaliza dosa yake leo. And that is just a drop in the ocean. Kuna mambo mengine sana yatakuja before 2027. Muturi alisema kidogo na kuna wengine wengi ambao watakuja waseme. Na sasa ningetaka pia media ikute Uhuru. Because Uhuru has a lot of information about this conman, William Ruto. I guess Uhuru aliona mambo akashtuka hadi akashindwa kuzungumza. Na sasa sababu tension imeshukashuka, anafaa kutwe aseme ukweli. Kuna mambo mengi sana alificha ya huyu jamaa ambayo tunahitaji kujua. Riggy G, Mungu akuweke hai, Mungu akutunze, Mungu akupatie afya, Mungu akupatie nguvu, Mungu akulinde, Mungu awe nawe, because we need you in this war against Kasongo. We need you, Your Excellency. Fertilizer inatoka Russia free, inakuja inauziwa Mkenya kampuni, halafu hiyo kampuni inauzia serikali ya Kenya, Wakenya wanauziwa. Seriously, our motherland will never forgive us.
Riggy G ameamua kama mbaya ikuwe mbaya. Kufa dereva, kufa makanga. Ameamua, ametishwa sana saizi, ameamua hapana. Let me put it out as plain as it is. So alisema ati Riggy G aliitisha 10 billion. Eh? Yeye ameamua kusema sasa venye mambo iko. Anairusha, anairusha, anairusha. Hii sijui nitaiita chai ama niite shots za tequila ama niite ni whisky. Sijui niite aje. But anatuserve. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. I hope you're watching KTN. I hope you're watching KTN. Mambo inakuja tu pole pole. He has nothing to lose. He has no office he's vying for. He's just telling Kenyans things as they are. Plainly as they are. Ukitaka uchukue, ukitaka ukatae, but that is how it is. So Riggy G ameamua. Kama mbaya, ikuwe mbaya. Kufa dereva, kufa makanga. It is us to us, Kenyans. It is just us to sit down. 2027, piga kura vizuri. Piga kura vizuri 2027. These remaining days kuna mambo inakuja na kuna mambo tutaambiwa na kuna mambo tutasikia. Uhuru said it, tukalenga. Riggy G is now speaking about it. Wengine wanaongea vitu zingine hapa zieleweki. Justin Muturi ameongea, tunaanza kuongea vitu zingine hapo, tunaanza kusema wao wamekasirika. Cleophas Malala anaongea, tunaanza kusema ni watu wa hasira. As time goes by, the truth is coming out pole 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 pole. Wakenya, sisi tulibant. 2022 tulibant. Riggy G anaserve chai pole pole. Ama ni tequila ama ni whisky. Sasa alisema huyo mtu ni pathological liar. I hope you're watching KTN. Juu mambo huko imechemuka. Pressure inafanya nini? Ina increase. Kaende kaende. Langu jicho tu. Ngoja 2027. I want to see what Kenyans will do with the information yenye tunapewa tu pole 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 and the other information that will come. Mambo ni moto na bado kumbuka, hatujafika nini ya campaign. Mambo inakuja tu pole pole, niko moto.
Whoever advised this government to fire Rigathi Gachagua should be arrested because jamaa amechoma shule na certificate. Oh, mara kuna gold ya Sudan, mara kuna gold ya Congo.
Mara oh, sijui kuna biashara na president wa Kosovo. Mara oh, rafiki ya rais ni co-president, yeye ndo anaamua, akikumbukia appointment unatoa kakitu. We, if what Rigathi Gachagua has said today is true, then this country is being run by robbers. Wezi wa mabavu. Wezi hatari sana. This country is being run by criminals. This government is a den of thieves. Unasikiza kenye Riggy G anasema, unasema we. Anyway, Mungu atusaidie.